Niwe serious. Mimi sio ndugu wa mbwa. Pole kwa wafiwa, lakini wajifunze, wanapenda kwenda na matrending. Kwenye akili timamu mwezi eti mkafungashana eti mkaenda kwenye msiba wa mbwa. Sijui ni sifa, sijui ndio kwamba kuonekana au wanataka kuonekana marafiki bora au wengine wanaenda kuchunguza kama kweli ana mimba tukajifanya tunaenda kwenye msiba. Sijui, lakini Mungu atupe tu mwisho mwema. Huwezi mbwa wetu ukafanyia msiba mpaka lambi lambi mpaka watu mkakusanyika mkalilia mbwa kuliko watu. Amefariki temba yule mvulana, sijaona watu wakijaa kama vile kwenda kutoa lambi lambi. Kwa hiyo kama tunafika kwenye hatua ambayo dunia inafurahia kifo, inahuzunika na kifo cha mbwa kuliko kifo cha mtu. Tupo dunia mbaya sana. Tupo kwenye ulimwengu mbaya sana. Yaani mbwa anahuzunisha kuliko, yani watu wanafunga safari kabisa, mtu anawasha mafuta gari, aenda kwa mbwa, hajasikitika kumuona binadamu mwenzake ambaye naye pia hajui kesho yake naye atakufa kwa kifo gani. Sasa kulia mimi.
Ujumbe wako sasa kwa wasanii wenzako ambao wamejitokeza kwenye kwenda kuhani msiba wa Manunu.
Wasanii akili zao zikogo tu makalioni siku zote. Nadhani wana akili. Yaani maisha yao wamekaga kisanii sanii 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 sanii. Mungu awanusuru. Maana sioni hata mwenye akili timamu pale. Kwanza walioenda wote pale tu ni wana UTI kichwani. Sababu mtu mwenye akili timamu huwezi kufunga safari eti niende kwenye msiba wa mbwa. Serious? Sio Manunu, mbwa.